Unajua mimi nimezaliwa kule Usukumani. Kule Usukumani tumefundishwa mila moja. Tunapokuwa tunakuwa tunaambiwa kati ya watu ambao waogopa kuwapiga ni wawili, watatu. Kwanza mlevi, mzee na mgonjwa. Kule Usukumani tumefundishwa hivyo kwamba ogopa kupiga watu watatu: mlevi, mzee na mgonjwa. Kwa nini? Kwa sababu wale ngumi moja tu anafariki, alafu unatoka na kesi. Sasa kule tumefundishwa kuogopa zaidi ukimwona ana vyote. Ukiona sasa ni mzee na ni mlevi na ni mgonjwa, tumefundishwa ukimwona mkimbie mbali. Kwa hiyo na mimi nashika mila ya wazee wangu, sitaivuka leo kwa jina la Yesu. Na hilo ndilo neno la Bwana. Wewe unanijua sasa hivi kwa miaka mingi, wengine miaka 20. Mimi nikisema kitu Mungu amesema. Na ndio maana hata wengine wanaweza wakasema ikatulia, wengine wakaongea ikatulia, ila mimi nikisema dunia inatikisika. Kwa namna hiyo nimejenga utamaduni wa kutokupiga wale ambao mzee Gwajima ameniambia. Usipige mlevi, usipige wazee, usipige mgonjwa. Sasa ukikuta mtu ana vyote, ndio wa kumwogopa karibu kabisa.
Mbona wakati ule yule mtukazi, sura ya mtukazi mlinyamaza hapa, mlisema kitu? Sema kitu ukione cha moto, utatembelea vidole, utalala mchongoma, ugali mbele mboga nyuma. Sasa wewe unaona mama anaongea polepole, mie mwenzenu mwe ndio mnamuonea. Mie mwenzenu ana sura ya ipo. Tulikutana ile mwenye sura ya limao wakati ule. Watu wenye walipiga break, sura ya limao. Ukimwangalia tu akianza njoo hapa, we mwenyewe unafiata kimya.
Mambo matatu ambayo nitayashughulikia leo. Nataka nitoe utangulizi kabisa. Jambo la kwanza ni hilo la utekaji watu. Jambo la pili ni hilo la mbunge wetu wa Kawe ambako mimi nakaa kumtukana mheshimiwa spika, kumuita fara. Jambo la tatu ni huyo bwana ambaye nataka kumsagasaga. Unajua mimi nimezaliwa kule Usukumani. Kule Usukumani tumefundishwa mila moja. Tunapokuwa tunakuwa tunaambiwa kati ya watu ambao waogopa kuwapiga ni wawili, watatu. Kwanza mlevi, mzee na mgonjwa. Kule Usukumani tumefundishwa hivyo kwamba ogopa kupiga watu watatu: mlevi, mzee na mgonjwa. Kwa nini? Kwa sababu wale ngumi moja tu anafariki, alafu unatoka na